Wakataa kulipa kodi.
Aha.
Eh, ndio kubwa.
Lakini vipi tu ambao tunaendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunakaribia kuhitimisha hitimisha.
Inakaribia karibia pana shaka.
Vipi maandalizi?
Maandalizi yako vizuri, na mwandishi wetu Ganzele alipita pita Kariakoo kule akaona akina mama wakiwa wanachagua madera na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo naona mambo yameiva.
Karibu sana.
Asante. Habari gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hizi ni habari za uchumi na biashara. Karibu, ambapo mkuu wa wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam Hashim Mgandilwa ametoa muda wa siku 3 kwa waendeshaji wa jengo la Mkuki House lililopo wilaya ya Temeke kulipa malimbikizo ya kodi ya takriban shilingi milioni 270 na kukamilisha ujenzi wa jengo hilo kulingana na makubaliano ya mkataba. Akizungumza baada ya kutembelea jengo hilo, Mgandilwa amesema kwa sasa Mkuki House inatambulika kama mradi wa halmashauri ya Kigamboni baada ya mgawanyo wa vitega uchumi kati ya wilaya ya Temeke na Kigamboni vilivyoachwa jijini Dar es Salaam.
Kuna baadhi ya investor hawaitakii mema Tanzania. Kama mtakavyoona, huu ni uwekezaji mmoja ambao ni mkubwa sana, lakini kwa taarifa za haraka haraka tuna miaka 2 ambayo tulitakiwa tulipe, lakini mpaka sasa hata shilingi 100 hatujapata. Kwa hiyo tunaona ni namna gani, na sio mimi kama mwekezaji natakiwa ailipe moja kwa moja. Ukipita hapa pana maduka mengi, hawa wote hakuna anayefanya biashara bila kulipa, wote wanalipa, lakini wanalipa kwake. Sisi kama watu wenye jengo mpaka sasa hatujapokea pesa yoyote. Ni aibu, ni aibu. Una nyumba umempangisha mtu, huyu mtu hataki kulipa. Sasa tuna sababu gani ya kuwa naye? Kwa hiyo tupitie mkataba wetu, tuna floor juu ambazo inatakiwa ziongeze kwa mujibu wa mkataba wetu, tunamtaka aongeze. Lakini la pili, tunahitaji ndani ya siku 3 apite na fedha zetu ambazo tunamdai azilipe zote.